Nipende kuzungumza machache kwa ajili ya Wanatukuyu kwa ujumla, kwa sababu waziri yuko hapa, waziri wa maji Mary Prisca Mahundi. Tunashukuru kwa ajili ya zoezi la kumtua mama ndoo kichwani. Ulipotuambia zile milioni 400, zile bilioni 4 milioni 545 laki 277 elfu kwa ajili ya kurekebisha na kumaliza changamoto ya Tukuyu. Changamoto ya Tukuyu tulikuwa tumeshafarijika sana. Lakini kwa sababu serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu, haikusema tu, tayari muda ule alipokuwa ameondoka tulionana kwa msiba wa mkamano wake na tulia pale. Tukawa tumeletewa milioni 500 tayari kwa ajili ya kununua mabomba na kuanza kulaza mabomba pale. Haijatosha, tukaletewa milioni 200. Juzi tumeletewa milioni 400. Tunaomba tufikishie salamu hizo kwa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana. Tunashukuru mno. Pia sisi wana Msasani tunapenda kumshukuru sana Rais wa nchi kwa kuwa ameucheza mwingi. Naomba tufikishie hizo salamu kwa kuwa tumetengewa milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Msasani. Tumeshapokea tayari hizo milioni 470, kwa sababu tu muda hautoshi, tumeshazitendea haki zile milioni 470. Tayari tumeshajenga madarasa vyumba 8 vipo katika ngazi ya finishing. Tumejenga matundu 20 ya vyoo yapo katika finishing. Tumejenga jengo la tehama, tumejenga jengo la library, tumejenga vyumba vitatu vya sayansi, tumejenga jengo la utawala. Hizo salamu naomba mfikishie sana Mheshimiwa wetu Rais. Tunashukuru sana kwa ajili ya sisi wana Msasani. Nipende kuwashukuru wana Msasani kwa ujumla, nikiwashukuru wana Mabonde kwa ajili ya mwitikio mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa hiyo shule ya sekondari. Nawashukuru sana. Nipende kusema hivi, kazi bado inaendelea. Tumebakiwa na shughuli kidogo kidogo, na hamasisha tena wana Msasani, wana Mabonde, wana Kasieto na wana Bulongwe. Tunaomba kazi inaendelea. Mwisho tuna kilio kingine kuhusu swala la umeme. Tumekuwa na changamoto hapa ni mjini, hatuna umeme katika vitongoji, mfano kitongoji cha Kasieto na maeneo fulani ya Bulongwe. Tunaomba tufikishie hizo salamu kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana.